Dashcam ni kamera ambazo zimekuwa zikinasa matukio mbalimbali katika ulimwengu huu. In this video tumekuletea baadhi ya matukio manne ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa na dash camera. Kama una matatizo ya pressure, tafadhali usitazame video hii usiku. Tumekuonya. Kuna kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anaendesha gari nyakati za usiku katika highway moja inayopatikana huko Vatican, na ndipo dash camera iliyokuwa imetegwa kwenye gari lake ikafanikiwa kunasa tukio la ajabu. Kijana yule alikuwa akiendesha gari kwa spidi sana, hivyo quality ya video ikawa sio nzuri. Kijana yule alipofika nyumbani, alipoanza kukagua kamera yake, na ndipo akakuta kamera ilifanikiwa kunasa kiumbe cha ajabu, na ndipo akachukua video ile akaiposti YouTube, na kuna watu wengi waliokuja na maoni tofauti tofauti. Kuna wengine waliosema kwamba huenda kiumbe huyo alikuwa ni mtu aliyetaka kuvuka barabara, na kuna wengine wakasema kwamba eneo hilo huenda kuna mtu aligongwa akabadilika kuwa jini, hivyo huja eneo hilo kutembelea na kuangalia eneo hilo alipogongwa. Je, kwa upande wako unahisi ni kiumbe cha namna gani hicho? Kijana yule alifanikiwa kunasa mzimu ama ni mtu tu? Video hii ilinaswa na mapolisi ambao siku hiyo walikuwa wanamkimbiza jambazi nyakati za usiku. Kidogo wasichokijua ni kwamba mtu yule walikuwa wakimkimbiza hakuwa mtu bali alikuwa ni jini. Hawakujua. Mapolisi wale walipokuwa wakimkimbiza jambazi yule, jambazi yule aliingia katika mtaa mmoja ambao ulikuwa una fensi mbele. Cha kushangaza, jambazi yule alipita hivyo hivyo kwenye fensi ile bila fensi ile kubomolewa. Mapolisi wale walishindwa kuelewa, wakabaki wamepigwa na butwaa. Imewezekana vipi mtu yule kupita kwenye fensi ile na gari na fensi ile haijaharibika hata kidogo? Walibaki wakijiuliza maswali mengi, imekuwa kuwaje? Na ndipo walipoposti video ile, kuna baadhi ya watu wao wakasema kwamba huenda mtu yule ni mchawi. Hebu tuambie hapo kwenye comment ni nini unafikiria kuhusu tukio hili. Video hiyo ilifanikiwa kutumwa YouTube ikimuonyesha kiumbe mmoja ambaye alikuwa akivuka barabara, na kiumbe huyo alikuwa hajulikani ni kiumbe wa namna gani, na inasemekana kwamba tukio hilo lilirekodiwa huko Ohio. Tazama. Kijana huyo aliyeposti video hiyo alisema kwamba siku hiyo alipokuwa akirekodi alikuwa ndani ya gari, na ndipo akaanza kukirekodi taratibu. Alipoposti video ile, kuna baadhi ya watu wao walikuja na maoni wakasema kwamba walifanikiwa kukiona kiumbe hicho kikivuka barabara kikitoka upande mmoja kuelekea upande mwingine. Kijana yule aliendelea kukirekodi kiumbe hicho taratibu bila kiumbe hicho kujua kama kinafuatiliwa, lakini cha ajabu alishangaa kuona kinapotelea huko porini kusikojulikana. Hebu tuambie kwa upande wako unahisi ni kiumbe wa namna gani huyo? Maana wengi walisema kwamba huenda ni alien. Kuna kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa porini akafanikiwa kukutana kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anatisha sana. Tukio hilo lilifanikiwa kurekodiwa huko Florida, na ndipo kijana yule akafanikiwa kuituma video hiyo YouTube. Tazama.
Kijana huyo ambaye alikuwa akimrekodi kiumbe huyo alikuwa akimrekodi kwa siri, na kiumbe huyo ilionekana alikuwa ana hasira sana huku anatisha, na ukimwangalia vizuri unaona ni kama dubu ambaye alikuwa ana sura nyeupe. Je, kwa upande wako unahisi ni nini maana kijana yule alipofanikiwa kurekodi vipande hivyo viwili akakimbia haraka sana eneo hilo? Hebu tuambie na wewe unahisi ni kiumbe wa namna gani huyo? Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndio mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Tunawatakia siku njema, kwa heri.